Tabora, karibu Toronto.
Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF uko kwa ajili yako?
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Chimbuko lake lilikuwa ni kuhakikisha kwamba watoto wote wenye umri chini ya miaka 18 wanajumuishwa katika utaratibu huu. Lakini pamoja na jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na mfuko kwa takriban miaka hiyo 7, bado ni asilimia 0.0007 ya watoto wote wamefikiwa kupitia utaratibu huu. Takwimu zinaonyesha kwamba mpaka tulipofika Disemba ni watoto 200,000 tu kati ya watoto milioni 31 waliopo katika nchi hii. Kwa hiyo kama taasisi tunawajibika kujiuliza nini kinaendelea, na lazima tuwe na mkakati sasa wa kuhakikisha tunakwenda kuwajumuisha watoto wote kama ambavyo inakusudiwa. Kwa hiyo pamoja na takwimu hizo, bado tumeona kuna changamoto ya namna ambavyo utaratibu wa usajili wa watoto hawa ulivyokuwa ukifanyika. Tumeshuhudia kwa kipindi cha miaka 7 mzazi mmoja mmoja amekuwa akifika katika kituo cha huduma kwa maana ya hospitali, lakini baada ya kuambiwa kwamba labda gharama ya tatizo la mtoto ni kiasi kadhaa, kwa hiyo anashawishika kurudi NHIF na kujiandikisha. Kwa hiyo asilimia 99 ya watoto wote ambao wameandikishwa kupitia utaratibu huu watoto wa afya kadi wana matatizo ya kiafya. Na kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha kwamba kwa kila shilingi moja ambayo mfuko unakusanya kutoka kwa kundi hili la watoto, basi mtoto yule anakwenda kutumia zaidi ya shilingi 677. Tukiendelea na utaratibu huo, maana yake uendelevu wa mfuko katika kundi hilo la watoto kwa kutumia utaratibu huo hautakuwa na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kama serikali imefanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba sasa tunabadilisha utaratibu wa usajili, kwa maana ya kwamba sasa hivi kundi hilo sasa tunataka waingie kupitia shule, ambapo kama taasisi tayari tuna mikataba na wawekezaji wa shule binafsi nchini kote, kwamba kupitia shule zao basi wazazi waelimishwe ili mwisho wa siku waweze kuona umuhimu wa kuwa na bima afya. Tunaamini kwa mwendo huo dhana au lengo la serikali la kufikia kundi kubwa la watoto litafikiwa. Sasa kwa wale ambao watakuwa na watoto, kuna utaratibu ambao tumeweka wa kujiunga kupitia vifurushi vya bima afya, ambapo vimeanzishwa kwa kuzingatia umri, ukubwa wa familia, gharama za matibabu na uhitaji wa huduma. Kwa hiyo fursa hiyo bado ipo. Tunaendelea kuwashawishi wananchi watumie fursa hiyo ili watoto waweze kuingia kupitia utaratibu huu. Lakini mapendekezo haya pia au maboresho hayo yana manufaa makubwa kwa kundi hili la watoto, kwa sababu kupitia utaratibu wa mtoto mmoja mmoja, mwanzoni mtoto alikuwa anatakiwa kusubiri siku 90 ili aweze kupata huduma, lakini sasa kupitia vifurushi vya bima ya afya, maana yake atakuwa na muda mchache zaidi, siku 30 atapata huduma, lakini akipitia shule atapata huduma pale mchango utakapopokelewa. Kwa hiyo tuwaombe tu wananchi waelewe, kwa sababu pia lazima tuelewe bima ya afya ni sayansi ambayo inaendeshwa kwa kuzingatia principles au kanuni, na kama tusipozingatia hayo basi uendelevu wa mfuko utakuwa mashakani. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wazazi na wale ambao tunalea watoto tutumie fursa hiyo. Bado mchango ni 50,400.
Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF uko kwa ajili yako?
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.